Kocha pamoja na nahodha wa Young Africans Sports Club. Mbele yenu kuna kocha wa makipa Razak Siwa ambaye atazungumzia maandalizi ya mchezo huu, lakini pia kuna nahodha msaidizi ambaye ni Ramadhani Kabwili ambaye pia naye atazungumza kwa upande sasa wa wachezaji. Kocha, karibu sana, na unakwenda kukutana na Ruvu Shooting katika mchezo huu wa ligi kuu ya Vodacom, na utakumbuka kwamba tumekuwa nje ya michuano hii kwa kipindi cha takriban wiki mbili. Maandalizi yenu kuelekea mchezo huu na mechi zilizosalia yakoje? Lakini pia tutashukuru ukianza kuwaeleza wanahabari kama kuna wachezaji utawakosa katika mchezo wa kesho,
Nafikiri kwanza namshukuru Mungu kwa kutuamsha salama salamini na kufika hapa. Sisi mechi ya kesho tumejiandaa vizuri sana. Nafikiri haya mapumziko ambayo tuliyapata sisi yametusaidia sana, kwa sababu tumetengeneza game plan zetu ambazo tunajua tutafanya nini. So kwa sisi ametusaidia sana. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kwa mechi ya kesho.
na kama kuna wachezaji utawakosa kesho.
Wako baadhi ya wachezaji ambao wana majeruhi, lakini hatuwezi jua mpaka hiyo jioni itakuwaje, bado wana train tu polepole, lakini tuna imani timu yote iko vizuri. Kama ni mmoja wawili, wengine wako vizuri, so tumejiandaa vizuri.
Aya, asante coach. Sasa ni wakati wa maswali kwa mwalimu, na narejea tena, kama una swali basi jitahidi kuwa upande huu ili iwe rahisi kufika hapa na kuuliza swali lako. Nakaribisha maswali.
Coach, mimi na maswali mawili. Moja, shida ya ambayo imekuwa ikiwa wazi kwa klabu ya Yanga ni striking. Kwa namna gani mmeifanyia kazi katika kipindi hichi ambacho umesema mmetulia, imewapa muda wa kufanya kazi, lakini pia Yanga ilianza na malengo ya kutoa ubingwa. Je, kimahesabu bado unajiona ukitoa ubingwa?
Nafikiri huu ni mpira na chochote kinatokea. Kama tulivyoanza vizuri, baadaye ikawa kidogo tuna matatizo hapa na pale. Same, mpira hujaisha. So sisi tumejiandaa vizuri na kila kitu tumerekebisha. That is why ndio nimesema yale mapumziko sisi yametusaidia sana. So tumejipanga vizuri na watu tu wafike kwa wingi, wataona jinsi ambavyo tulivyojiandaa. Masabu bingwa bado yapo kwa sababu ligi bado inaendelea. Ligi haijaisha. Ama nani katangazwa bingwa? Hakuna. So mpira unaendelea, bado tunang'ang'ana mpaka mwisho.
Ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka salama, na pili tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya mazoezi kwa kipindi hichi cha ligi kusimama, na natumaini mchezo wetu wa Ruvu Shooting siku ya kesho utakuwa ni mchezo mzuri sana, kwa sababu bado tuna malengo ya kwenda kuchukua ubingwa. Hatuko mbali sana mtu ambaye anaongoza ligi. Kwa hiyo tunaheshimu Ruvu Shooting, lakini sisi kama wachezaji bado hatujakata tamaa na morali yetu iko vizuri sana. Pia tunahitaji kufanya vizuri katika mchezo wetu kesho dhidi ya Ruvu Shooting.
Karibuni wanahabari kwa maswali.
Kabwili, pengine tahadhari gani mtaichukua,
Karibu, karibu, karibu ulize swali. Karibu ulize swali.
tahadhari gani ambayo mtaingia nayo? Maana Ruvu Shooting wanatoka kupoteza mechi kwa magoli mengi dhidi ya Simba na wanakuja kucheza na nyinyi, wakati huo mkifahamu kuwa wakikutana na timu kubwa huwa hawachezi katika kiwango kile ambacho wengi wanakitegemea, wanabadilika, wanacheza zaidi ya 100%.
Mi niweze kusema kama sisi kama wachezaji kwanza tunawaheshimu sana Ruvu Shooting. Ukiangalia hata mchezo wa mwisho wa kwao tuliweza kucheza tukapata matokeo ya 2-1. Kwa hiyo sio matokeo ambayo ya kawaida sana. Pia tunaheshimu Ruvu Shooting kwa sababu inafundishwa na kocha mzuri sana ambaye anaijua na kuifahamu Yanga vizuri. Lakini kesho sisi tutaingia na tahadhari kubwa ambayo tunahitaji pointi 3 na ni mchezo muhimu ili kuweza kukimbizana na ule mtu ambaye anaongoza ligi kwa sasa.
Swali. Swali jamani, maswali.
Kabili, ina ugumu kiasi gani kukutana kama wachezaji, kukutana na mwalimu ambaye tayari ameshawahi kuwafundisha na anaifahamu Yanga kwa kiwango kikubwa?
Kila mwalimu nadhani ana mipango yake. Naamini kipindi kocha wa Ruvu Shooting alipokuwepo Yanga alikuwa na mipango yake. Kwa hiyo na sisi sasa hivi tuna kocha mwingine naye ana mipango yake. Kwa hiyo kwetu itakuwa ni mchezo mzuri nadhani. Wao watakuja na mipango yao na sisi tutakuja na mipango ambayo mwalimu ambayo atatupa ili kuweza kuifanyia kazi na kuweza kupata pointi 3 siku ya kesho.